Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo katika imani tukiwa tunaendelea katika vipindi vyetu na darasa zetu, na leo tunawaletea leo darasa maalum. Ikitokea mtu ameanguka chooni, nini watakiwa umfanyie kwa haraka haraka? Ikitokea mtu ameanguka chooni, nini umfanyie kwa haraka haraka ili asije akapata maradhi ya kustroke? Kwa sababu mtu akianguka katika mazingira kama hayo anaweza akapata maradhi ya kustroke kama kumpatia tiba iliyokuwa sahihi au kumfanyia yale mambo ambayo kwamba atakiwa afanyiwe. Kwa hiyo ikitokea mtu kaanguka chooni, basi kuna vitu kadhaa watakiwa umfanyie ili kumnusuru kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hii ni darasa maalum siku ya leo tunawapa ili kila mmoja wetu aweze kuchukua darasa kama hili, aweze kunufaika na aweze kujua namna gani atakwenda kumsaidia mtu ambaye kapatwa na hali au na mazingira kama hayo ambayo tutakwenda kueleza siku hii ya leo. Kwa hiyo inshallah niwaombe ndugu zangu katika imani tuwe hadhiri pamoja na mimi ili tuweze kuyapata na kuyaelewa ni yapi ambayo unaweza ukamfanyia mtu ambaye kapatwa au kaanguka chooni ghafla, basi kuna vitu vya kumfanyia. Chooni ndugu zangu, kuna mashaitani wawili kule chooni ambao ni wabaya, sio wazuri. Ndio maana tukaelekezwa na Mtume, Muislamu anapoingia chooni basi asome dua, aseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Aseme hivyo wakati anaingia chooni kwamba Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kutokana na sheitani wa kiume na sheitani wa kike. E Allah, mimi ninajilinda kwako kutokana na sheitani wa kiume na sheitani wa kike. Ni dua ambayo kaielekeza Mtume Muhammad, na Muislamu ni sunna, inapendeza anapoingia chooni basi aombe dua kama hiyo ili kuepukana na hali na mazingira haya ambayo tunayasema. Sasa leo ni yangu nikueleze jambo la mwanzo, huduma ya mwanzo ya kumfanyia mtu ambaye ameanguka ghafla chooni. Ikamate, ishike. Inawezekana isikukute wewe, inawezekana ikamkuta mtoto wako, ikamkuta mke wako, ikamkuta jamaa yako, ikamkuta ndugu yako, ukaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni jambo la muhimu, wala usilipuuze, nenda kalifanyie kazi. Wale ambao wanahitaji namba yangu ya simu, basi siku hizi nitakuwa ninahitaji mapema, kwa sababu watu wengi hizi video wengine wako hawaangalii mpaka mwisho. Baadaye mtu anakutumia message, shekhe, naomba namba. Nambari ya simu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Twende tukaangalie sasa mambo ya kumfanyia mtu ambaye ameanguka ghafla chooni. Jambo la kwanza, mnatakiwa mumchukue. Mkishamchukua mtu huyo, mnaanza kumtawadhisha kama vile anataka kuswali. Na hii ni jambo, na hii mkimfanyia faida yake ni nini? Faida yake mtu huyu kwanza mtamzuia na kupata jambo hili la stroke, kwa maana hata kama atapata madhara, basi madhara hayo hatakuwa makali wala hatamdhuru, na muda mfupi tu atarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa jambo la kwanza mtamchukua, mtamtawadhisha udhu kama anataka kuswali. Hii ni jambo la kwanza mtakalomfanyia mtu huyo. Baada ya hapo, mtamwadhinia adhana sikio lake la kulia. Mtamwadhinia adhana sikio lake la kulia na sikio lake la kushoto. Kwa maana sikio la kulia mtamwadhinia mara saba na sikio la kushoto mtamwadhinia mara saba. Lakini kabla ya kumwadhinia, mwatakiwa yule mtu muelekeze kibla, yani muelekeze kibla, alafu ndo mtamwadhinia sikio la kulia mara saba na mtamwadhinia sikio la kushoto mara saba. Mkimaliza kumwadhinia, mtamsomea Suratul Jinni. Mtamsomea Suratul Jinni, yani yule msomaji amsomee hali ya kuwa amemshika kichwa yule mtu alianguka, yani amsomee hali ya kuwa amemshika kichwa. Atamsomea hiyo Suratul Jinni mara saba, lakini mkono wenyewe atakayemshika uwe ni mkono wa kulia, usiwe mkono wa kushoto. Atamsomea hiyo Suratul Jinni mara ngapi? Atamsomea mara saba.
Akisha kumsomea Suratul Jini mara 7, alafu atamsomea au mtamsomea Ayatul Kursiyu, mtasoma Kursiyu mara 21. Suratul Jini mara 7, alafu Ayatul Kursiyu mara 21. Kisha baada hapo atasomewa Suratul Qadri mara ngapi? Atasomewa Suratul Qadri bi maana inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri. Lakini akifika pale salamun hiya hatta matla'il fajri, pale salamun hiya hatta matla'il fajri, hapa mtarudia mara 21. Narudia, ukisoma Suratul Qadri ikifika hapa salamun hiya hatta matla'i, hapa mtasoma mara 21. Neno hili litarudiwa rudiwa mara 21, itarudiwa mara 21. Kisha baada hapo atampulizia sikio la kulia mara 7. Yani baada ya kumsomea hii salamun hiya hatta matla'i fajri, akirudia mara 21, atampulizia sikio la kulia mara 7 yule mtu. Kisha baada hapo atamsomea Suratul Falaq mara 7. Alafu baada hapo atamsomea Suratul Nas mara 7. Na baada ya hapo sasa mtamsalia mtume yule msomaji. Sasa kazi hii anafanya yule msomaji, tena anamsomea hali ya kuwa mkono wake wa kulia amemshika yule mtu ambaye ameanguka katika mazingira kama hayo, huko amemshika kwa anamsomea. Kwa hiyo akimaliza kufanya hivyo mara 7 mara 7 mara 7, atakwenda kumswalia Mtume Muhammad mara 21 kwa sigha yoyote ama kwa tamko lolote ambalo atakaliweza yeye mwenyewe. Kama atasema ile Ibrahimia, maana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim, sawa. Au kama atasema tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, sawa. Yote ambaye atakayeweza mwenyewe kuifanya atafanya hivyo mara 21. Nafikiri unanielewa vizuri maelekezo haya, yashike akamate vizuri ya maelekezo, kwa sababu inaweza akamtokea ndugu yako, jamaa yako hali kama hiyo, basi ukaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Akimaliza hapo sasa, yule msomaji yule ambaye alikuwa anasoma hiyo dua atapulizia viganja vyake vya mikono mara 7, alafu atakuwa anamfuta yule mgonjwa aliyekuwa anamsomea dua hiyo, atakuwa anamfuta yule mgonjwa aliyekuwa anamfanyia dua hiyo. Wallahi ladhimu, yani kwanza mtakuwa mmemzuia na maradhi ya stroke, kwa sababu asilimia kubwa wanaoanguka chooni huwa wanapata stroke. Kwa hiyo ukimfanyia kwanza utakuwa umemzuia na maradhi ya stroke la kwanza, lakini pili, hata kama atakuja kupata madhara, basi madhara yake yatakuwa ni madogo na yana muda mfupi, na muda mfupi yale maradhi yatakuwa yameondoka, kulikoni ukamwacha hivi hivi. Kwa hiyo hii ni huduma ya kwanza ambayo unaweza kumfanyia mtu ambaye amepata kuanguka chooni ghafla, aidha awe mwanamke awe mwanamume, basi utamfanyia hivyo. Lakini hakikisha wakati unamsomea, kwanza la kwanza kabisa muwe mmemtawadhisha udhu kabisa, mumtawadhishe udhu. Baada ya udhu ndio mnaanza shughuli ya kumsomea dua hiyo. Mtamsomea dua hiyo mpaka utakapomaliza, tamkamata kichwa chake. Yule msomaji akimaliza, basi apulize viganja vyake, alafu aende akamfute yule mgonjwa, yule mtu aliyeanguka chooni kwa mikono yake. Ukifanya hivyo utakuwa umemsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inshallah leo nilikuja ndugu zangu katika imani kuwapeni hii zawadi, kwa sababu lengo la chaneli yetu hii kupeana faida mbalimbali za adhkar, faida za dua, lakini vile vile kupeana na darasa mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu, pamoja na kuweka mawaidha mashehe mbalimbali akiwemo shekhe wetu mwalimu wetu Mwamba Hashim Lusaganyi inshallah, ambaye tutapenda sasa hivi hotuba zake nyingi za Ijumaa basi tuziweke katika chaneli yetu hii. Ukizihitaji basi tutakuwa tunazipata katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kwa hiyo inshallah kwa leo tuishi hapa, ichukue hii na kaifanye kazi ili iweze kumsaidia mtu ambaye atapata madhara na hali kama hiyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.